Lakini naona hayo maneno yameanza mara baada ya Yanga kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Sasa hayo ni maneno ya mashabiki, yaani mashabiki ndivyo ambavyo walivyo. Yeye kikitokea kitu fulani atazungumza jambo fulani, na kikitokea kitu fulani atazungumza jambo fulani, ili mradi tu aione timu inashinda. Pale ambapo timu ilikuwa inashinda japokuwa bao 1-1 kwa 0, lakini hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anazungumza maneno hayo. Kwa mimi nadhani ya kwamba Yanga wameshuka ubora, lakini si hivyo ambavyo watu wao wanafikiria. Wasije wakahisi ya kwamba Yanga ndio imeshuka ubora kiasi cha kwamba labda bado hawawezi kuchukua ubingwa, hawawezi kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hapana, haiko hivyo. Na mimi nafikiri kila timu kuna wakati zinapitia nyakati ngumu. Kuna wakati ambao wachezaji wanaanza kwenye performance ambayo si zoeleka kwa wakati wote. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naona kabisa ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo kwenye ule ubora wao, lakini sitaki kuamini ya kwamba itakwenda hivi mpaka mwishoni mwa msimu. Kipo kipindi tu wachezaji hawa gari zitawaka na mambo yatarudi. Na mimi naona hatari sana pale ambapo tutakiona kikosi chote cha Yanga kitarejea katika ubora wake. Aziz Ki arejee katika moto wake, Chama awe kwenye moto wake, Pacome awe kwenye moto. Una Max Prince Dube aanze kufunga na yeye, itakuwa hatari sana. Ziko timu ambazo zitateseka mno kiwanjani kwa namna ambavyo Yanga watarejea katika ubora wake.